Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakuta tumekutana kwa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na video ambayo kimuonyesha mwanadada Paula akiwa na enjoy kwelikweli na mpenzi wake. Video ambayo imeweza kupostiwa na Juma Lokole. Juma Lokole ambaye yeye anajiita ni anko, ni mjomba wake na mwanadada Paula wa Kajala Masanja. Unajua zile Juma Lokole mara nyingi yeye anaamini kabisa hakuna mwanamke mwingine ambaye kwa sasa anaweza kumshabikia kama ambavyo anamshabikia mwanadada Paula, kwamba ndo mwanamke pekee ni mzuri, ana sifa zote, ni mrembo, anavutia, kana haiba ya kike, mambo kama yale unajua. Sasa Juma Lokole ameweza kuposti video ambayo nadhani kapteni siku ya jana aliweza kuwasogezea. Ameweza kuposti video Juma Lokole akaja akatia neno hapa. Kama kawaida yake ni mtu ambaye mara nyingi hataki kuwa mbali na hili penzi la MARIOO pamoja na Paula. Tunaweza kusema kwamba ni shabiki namba moja wa penzi hili la Paula pamoja na MARIOO. Kwa jinsi ambavyo analishabikia, analishadadia, basi anawapenda kwelikweli huyu mwamba. Sasa Juma Lokole amekuja kuposti video akasema kwamba anko wangu kichuna bwana, anko wangu ni kichuna bwana, jamani tuacheni masiala. Unasemaje tumtoe MARIOO? Tumtoe MARIOO, alafu akacheka. Wanasema kwamba mdomo sasa jamani kama dash dash. Wanasema kwamba nimeona hizo lipsi nikakumbuka maneno ya Rayvanny. Ni domo kubwa dunia nzima. Kweli mwanamke ni chaijaba kabisa. Wanasema sijui bwana anacheka nini kwa kweli tunakuelekea. Wanasema kwamba na mimi nasema Uturuki unatakiwa kuhusika. Huyu mwanamke lazima akafanye surgery ya mdomo. Japokuwa Rayvanny alimwambia vile na mwanaume wake MARIOO akaja akasema kwamba hataki kuona mwanamke yule ameongeza chochote mwilini mwake au kupunguza chochote. Akifanya hivyo basi wanaachana. Wasema watu mna maneno Hamisa mnamsemea anatu midomo tudogo. Paula eti oh ana mdomo mkubwa, na huku watu wanaenda kutengeneza lips ili wapate lips kubwa. Sijui nyie mna sura gani? This girl she is so beautiful na yuko na lips nzuri sana. Nyie ongeeni tu, lakini ukweli ni kwamba huyu mwanamke ni mzuri sana. Wasema wewe we nawe mbona una hasira hivyo? Una nini? Hebu usiniletee stress zako na kushauri nenda DM ya Rayvanny kumwambia hivyo, wala mie sikumsainisha vibaya, usiniletee. Okay, naona hapa baada ya kumwambia kwamba ana mdomo mkubwa kuna mashabiki wa Paula wamemind kwelikweli. Wasema kwamba jamani, akapunguza hizo nyama za mdomo, yaani akicheka anakuwa mbaya, domo linakuwa kubwa linasambaa mpaka usoni. Ah, jamani jamani, wasema ndo alivyoumbwa jamani, akaya atengeneze kidonda. Hebu nyie mwacheni mtoto wa watu jamani, umejuaje ukinicheka? Jamani wewe kweli kweli. Wasema kwamba kila mtu mdomo, mie ndio sioni watu wana wivu. Mdomo wako Paula ni mzuri tu, achana nao kenge hao. Ukienda profile zao wako perfect sana, pumbavu zenu mnamtukana Paula mdomo mdomo, kwani nyie hamna mdomo? Mwacheni mtoto wa watu. Wasema mdomo mkubwa sana jamani, kwani nyie midomo mnaionaje? Mbona mimi naona kawaida tu, au sina wivu? Wasema nyie hivi mnaosema Paula ana mdomo mkubwa, watoto zenu wakoje? Au wamekamilika kila mahali? Hebu acheni wivu wa kipumbavu hapa. Atakayejibu hii comments nitamtukana hadi ajiue. Nadhani hakuna aliyekuja kumjibu kwa sababu ameogopa kutukanwa mpaka ajiue. Wasema mnaomsema mtoto wa watu mdomo wake utafikiri nyie mmekamilika. Watu wengi kweli kweli, ndio maana nakwambia sio vizuri kumtukana mtu alafu kwa sababu wewe mwenyewe unakuta labda ni wa kike au wa kiume, bado una safari ndefu sana, baadaye unakuja kuwa na mtoto, halafu yule mtoto kumbe ndo akaja kuwa na mdomo mkubwa kuliko hata jinsi ambavyo Paula yupo na mdomo huo. Kwa hiyo jamani, sio vizuri kumwangalia mwenzako kwa mabaya na maumbile yake, inakuwa haipendezi. Wasema wa kawaida sana jamani, comment za watu ni za unyanyasaji jamani, tunadhani tumejiumba sisi wenyewe. Sasa mnamcheka Paula mdomo wake kakosea nini? Kwa mfano mdomo umefula hapo ndani kama wa Fantana. Wanasema kwamba kuna series ya Kikorea inaitwa Big Mouth, mnajua vizuri jamani. Wasema na wabaya pia wapo, ila ndo wife material jamani, mwacheni kashapendwa na nyie na midomo yenu mizuri, mbona hatuwaoni kwenye maswala ya ndoa?
Wanasema kwamba toa nuksi mikosi. Okay, wadada wa kazi ndani wapo Tegeta, karibuni matangazo haya. Wasema mimi nampenda mdomo tu huu, watu wanatengenezewa kabisa hela, lakini yeye PAULA Mungu amemjalia kuwa na mdomo ambao si wa kulipia. Mungu amemjalia kuwa na mdomo ambao ni OG kabisa, lakini hajautengenezea pesa. Wasema hicho kinyama cha PAULA chini ya lipsi za juu najionea kasheshe mimi. Ndo ona sasa jamani, anajitaga ni mzuri na mdomo wake huo. Hana uzuri wowote huyu mwanamke, kumbe ana linyama la nyongeza kwenye mdomo. Yaani kwa kweli sijawahi kuvutiwa na huyu mwanamke hata siku moja. Kwamba PAULA ana nyama ya nyongeza, PAULA ana nyama nyongeza kwenye mdomo wake. Huyu anakwambia hajawahi kuvutiwa na PAULA hata siku moja, jinsi alivyo. Yaani jinsi alivyo hajawahi kuvutiwa kabisa. Kwa hiyo watu ni wengi, muda ni mchache. Watu ni wengi, muda ni mchache. Mambo ni hatari kweli kweli, mambo ni fire, mambo ni mengi, muda ni mchache. Sasa kwamba jamani, mbona kama vile huyu mwanamke ana mdomo mkubwa jamani kiasi hiki? Mbona kama vile ana mdomo mkubwa kiasi hiki? Shida ni nini jamani? Shida haipo. Shida haipo, kila mmoja ana maumbile yake. Ndio maana watu wanasema kwamba tusimtukane kwa sababu bado pia tuna safari ndefu sana ya maisha. Tuna safari ndefu kweli kweli. Unapoanza kumtukana mwenzako ana mdomo mkubwa, halafu kaja kwa mzaa nawe binti ambaye ana mdomo kama huyu, basi inakuwa sio vizuri, maana unakuwa umemkufuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu unamuona kama unamkosoa Mungu amemuumba PAULA, lakini wewe unakuja kumkosoa PAULA sio mzuri, wakati Mwenyezi Mungu ndo kamuumba yeye, kamweka hivyo. Kuwa na kama na mdomo mkubwa, basi yeye ndo Mwenyezi Mungu kamuua PAULA awe hivyo. Ila Watanzania wana mambo kweli kweli, wanakosoa hadi sio poa. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, wewe comment hapo chini sitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe, baada ya kutokea kingine unagusa mara moja, maana kama kumejikisha kabisa kutani on notification kila kupostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kila siku kila wakati kujipatia taarifa zote ambazo daily sisi tunapita nazo. Kutana baadaye endapo ja akibrace. Naitwa Kelly Mr. Update wako wa kila siku. Tukutane baadaye endapo ja akibrace. See you once you see me kwa info na updates za kutosha kila siku. Naitwa Kelly Mr. Update wako. See you once you see me kwa updates zaidi. Ciao.